Leo imemfichua rasmi Charles Odongo almaarufu Ugali Man kuwa balozi mkuu wa kampuni hiyo. Odongo alipata umaarufu katika mitandao ya kijamii baada ya video yake akila ugali kwa ustadi kusambaa.
Odongo alipata umaarufu kwenye mitandao ya kijamii baada ya video yake ya kila ugali kwa ustadi kusambaa. Video hiyo iliyosambaa kwa kipindi cha juma moja imempa fursa ya kujiimarisha zaidi kimaisha baada ya kufichuliwa rasmi kuwa balozi wa kampuni hiyo ya ubashiri. Hii ni kupitia mpango wa kampuni hiyo wa Odi Mtaani uliozinduliwa mwaka 2019 kutambua na kukuza talanta mitaani.
Nimefurahia zaidi kujumuika na nyinyi leo, na ni siku kubwa. Ni siku ambayo niliiota kama ndoto, na leo naiona ni ukweli imefika. Power iko. Tukisema hiyo ni slogan yangu imetoka kule Rongai. Nikisema power iko, unasema usiwaitishwa. Power iko.
His story is encouraging, and as Odibets, we have committed ourselves to boost his fitness career and as well his wellness business. As you all know, he's an instructor. He's an instructor and a fitness coach by career. So hiyo tu ugali isiwadanganye. We believe that grassroots sports and talent development is one of the sustainable causes that stakeholders should invest in purposefully and meaningfully.
In 2019, that is when we felt that there's a need for us to give back to the society. And that is when we came about with the Odi Mtaani Initiative. Odi Mtaani Initiative is an initiative whereby we are engaging all stakeholders to try and bring out and bring up and spot talents at grassroots levels.
Odibets ni wafadhili wakuu wa ligi ya kaunti kwenye shirikisho la soka humu nchini FKF. Kupitia mradi huo, zaidi ya timu 10,000 zilifaidika na jezi. Mwaka 2020, Odibets ilifadhili timu ya taifa Harambee Stars. Frederick Mwoki, Darubini Michezo.